La bao lake Samuel Onyango likabadilisha matokeo na kulowesha maji ndoto ya Zoo kuishinda Kogalo. Katika mechi nyingine, timu ya Chemelil Sugar ilipata kichapo cha umbwa baada ya kupoteza mchuano dhidi ya Kakamega Homeboyz kwa mabao 6 bila jibu, huku Tusker FC ikitoka sare ya bao 1 dhidi ya Wazito. Kwingineko, Kayole Starlets inapania kuzipa timu pinzani shinikizo haswa ligi kuu ya kandanda ya kinadada inapoanza wikendi ijayo. Anavyoarifu mwanahabari Jeff Mogire, Starlets wanalenga kuimarisha matokeo yao ikilinganishwa na msimu uliopita.
Timu ya wanawake ya kandanda Kayole Starlets imekuwa ikiendelea na mazoezi yake kwa takriban mwezi mmoja sasa, ikijitayarisha kwa msimu mpya wa ligi kuu ya kinadada nchini. Kinadada hao walimaliza katika nafasi ya 14 msimu uliopita, wana matumaini makuu ya kufanya vyema hata zaidi katika msimu mpya.
Turn-up yetu si mbaya na tizi venye naona wachezaji wanatokea si mbaya. Last season ungekuja kwa tizi ungepata wachezaji wa sita ama wa saba, but ukiangalia leo tizi wachezaji wanatokea wengi na inakuwa plus kwa timu.
Kwa maandalizi ya msimu mpya, Kayole Starlets wamesajili wachezaji wapya haswa katika safu ya ushambulizi, wakilenga kumaliza miongoni mwa timu tano bora.
This season na believe tuta make it. Mi kivyangu naona hapo tutachezea tu hapo top 5. Juu preparation ya this season iko poa, although bado kifinance hatuko sawa, but I'm sure sisi kama players tutajitolea at least tuinue coach wetu juu.
This time hatutaki kufight relegation kama tuling'ang'ana sana kwanza second leg. Tunataka at least kama ni first leg tuanze tufanye vitu mapema, ndio second leg ikifika tusikuwe na challenges mingi. Unapata player anakuwa na stress, coach anakuwa na stress. Tunamaliza tu vitu mapema, ikifika hiyo time tunataka tu kuperform better, ikuwe better than last time.